Hatimaye ile full shangwe limelipa, wananchi wamefanikiwa kuondoka na shangwe zaidi. Walianza nalo kabla ya dakika 90 na mpaka zinatamatika wameondoka na shangwe kweli kweli. Mpaka hivi sasa mithili ya namna ambavyo shangwe lao lipo kwenye kilele, ile ice ya mlima Kilimanjaro. Karibu tuzungumze na Fumau Mshairi, yeye tulizungumza naye kabla ya mchezo akatuambia leo shangwe lipo pale pale, na kweli mambo yamekwenda vile vile alivyo. Bana shwari, mambo mazuri, shangwe vipi lile?
Ah, fresh kabisa. Ah, mambo good, mambo bia. Pasi ziligongwa gongwa ikaguswa moja mbele, Musonda akaitenga ikamkuta Mayele, naye akatia kamba wananchi wale kule, na leo tumetetema, ilo shangwe limeitika. Mfungaji wa goli la pili umwite Yesu wa Kongo, ni jizi duka peli kati ya goli kigongo, ndio winga manchachali, wallahi so uongo, wanayanga tumefurahi na shangwe limeitika.
Hapana shaka tunaweza kusema furaha uliokuja nayo imezidi au iko wastani ule ule ulivyokuja.
Ah, imezidi, imezidi, imezidi. Tumepata magoli mawili, tumepata milioni 10. Kwa hiyo furaha na timu imecheza vizuri. Furaha kabisa ni raha sana.
Shangwe hili hapana shaka hamna yoyote, mkikumbuka na matokeo ambayo amepata TP Mazembe, mnajiona safari ile
Step yani wale pa pa.
Wale mnaruka
Njia ile nyepesi kabisa.
kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa, kwa jinsi ilivyokuwa inaendelea, ni kama kuna kipindi mlikuwa mnapoa hivi wananchi kwenye lile shangwe, Mayele akaona kuna haja ya kuamsha. Nini kilikuwa kinawaposha wananchi mnakuwa mnapoa kidogo?
Ah, unajua timu ambayo ikiwa kama ishambulii sana tunapoa, yani timu ikishapata goli munkari unazidi kuwa mkubwa, lakini tukapata goli dakika za mapema kwa mpaka kipindi cha kwanza kinaisha tukapoa poa kwa sababu hatukupata tena goli lingine. Lakini kipindi cha pili tumekuja tukapata penalti tukashangilia, tumekosa. Nani kapiga huyu Bangala kakosa, lakini Jizi Morocco akuja kutoka kwenye akili yetu sawa, anaweka ubongo sawia kabisa. Ah, wananchi tunafurahi. Yani ha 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 ha, ninacheka kwa sauti. Yanga yangu ni furaha hainipangi stress. Bamako tumempasua, yani mambo ni fresh. Wana Yanga tunanyatia robo finali ile.
Mmechungulia kwa mbali, iko kwenye kona hivi.
Ile unaiona kabisa.
Ni mechi ambayo hapana shaka mlikuwa mnahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi ili kuweza kurejesha ama kuwa na matumaini zaidi ya kwenda hatua ya robo finali. Mmebakiwa na mechi ambayo inafuata dhidi ya Monastiri. Mnaionaje mechi hii inayofuata? Sasa Monastiri nao ukiangalia ni vigongo kweli kweli.
Kweli Monastir si wabaya, ni wazuri, lakini sisi tuna advantage ya kuchezea mchezo nyumbani. Kwa tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kumfunga US Monastir, iliwe goli moja, iliwe goli mbili, iliwe goli tatu, iliwe goli nne, tupate pointi tatu za kutuhakikishia robo finali.
Ushindi huu ambao unawafanya mechi zenu mbili za nyumbani zote mmefanikiwa kushinda tena kwa idadi kubwa ya magoli. Mlianza na 3-1, leo 2-0, mmefikisha magoli 5 kwenye mechi mbili za nyumbani. Inaleta salamu kiasi gani kuashiria kwamba na nyie mmekopi ile kwa Mkapa atoki mtu?
Ah, sasa hatujakopi sisi kwa Mkapa tunapasua mtu. Sisi tunapasua mtu anayekuja tunapambana naye tumpasue. Habari za kusema atoke, lakini alaja anatoka bwana.
Kumbe ukisema atoke mtu anakuja anachoropoka hapa.
Useme hivyo. Choboka Mwarabu.
Kwa hiyo hapana shaka yoyote kwamba mnaanza kuzoea, kwa sababu kwenye misimu miwili iliyopita, kwa maana misimu ya nyuma, wananchi mlikuwa matumizi ya uwanja wa nyumbani ni changamoto kwenu.
Sana sana.
Hapana shaka sasa hivi inarejesha sasa ile kwamba sasa nyumbani tuko vizuri.
Tumerejesha amani, confidence kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini atakayekuja hapa tutadili naye, tumpasue, tupate pointi tatu. Sisi tunataka hicho.
Mazembe vipi? Mnamuona naye anakuwa dhaifu hali. Wale waliokuwa wanasema kwamba Mazembe ni mchekea, bila shaka inawezekana mambo yanatiki kweli, kauli zao zinathibitisha hilo kwa hiki ambacho wanakipata.
Ah, hapana, Mazembe si wazembe. Ila inawezekana mbinu amekutana na mbinu ya mtu anatumia mbinu yake tofauti. Inaweza labda tuseme ameshindwa kutumia uwanja wake wa nyumbani vizuri, labda niseme hivyo. Kila timu inatumia uwanja wake wa nyumbani vizuri fresh, lakini ikapigwa nje ndani na Monastir, si ndio? Ni jambo ambalo baya bovu. Sisi Monastir hatutaki.
Nyie hamwezi. Nyie kuweza.
Monastir hapa kaka atahadisia, nakwambia.
We, Mwarabu yule.
Ah, Mwarabu nani? Yaani hapa pumzi ya moto ataipata.
Acha utani.
Nakwambia.
Maana watu wanajua kabisa kwamba mechi hii watu basi watu watoke hata na sare ili walau kwenye mechi zinazofuata, kwa maana mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe basi mkafie pale Lubumbashi.
Sisi hatutaki sare, sisi tunataka tushinde. Yaani tukishamfunga Monastir, yaani kwa Mazembe tunaenda ile.
Mnaenda tu.
Yani ile.
Mkifika kwa Mazembe unawaambia Morocco nenda nyumbani.
Na kasalimia mazoezi leo, mazoezi hatufanyi wachezaji.
Mayele nenda kasalimie. Bangala hebu nenda.
Yani ile bado masaa mawili mechi ndio wachezaji wanakuja hii.
Wanakuja kutokea nyumbani.
Nabi ndo anapanga kosi hao, chezeni chezeni basi. Nabi anachat.
Na leo nimemwona bwana mdogo Mzize ikabidi aingie, mwalimu bila shaka anamtengeneza sasa kwenye mazingira ya kutumia striker kwenye mechi kubwa kama hizi.
Yeah, kabisa, na dogo anapata confidence, Mzize anapata confidence na vizuri mwalimu wetu anatumia jambo hili. Kwa naamini atakuja kufanya mazuri baadaye.
Kwa namna ambavyo unaitazama kikosi cha Young Africans, benchi ndani, walioko ndani na wale walioko benchi, inathibitisha namna gani kwenye aina ya kikosi mlichokuwa nacho?
Tuna kikosi bora, tuna kikosi bora. Anatoka mchezaji huyu mzuri, anaingia mchezaji huyu mzuri. Wewe mwenyewe ukikaa kila ukiona sabu inayotoka na kuingia unasema da kweli. Anaingia player mzuri, anatoka player mzuri. Anatoka player mzuri, anaingia player mzuri. Yaani ndio ipo hivyo.
Kwa hiyo
Sisi ile kwa tunatoa sabu da.
nani yuko benchi, kuna nani? Au mechi inaendelea unafikiria benchi kuna nani?
Bench kuna nani? Oh, shida hiyo nayo.
Unawaza hiyo. Kwa hapa nashaka tunaweza kutia tiki kwamba ile kikosi kipana.
Ya kabisa kabisa. Kikosi kipana kabisa.
Neno lako la mwisho kwa wananchi.
Wajitokeze mchezo ujao dhidi ya US Monastir Benjamin Mkapa, tuje kumwangamiza. Mimi kazi yangu kuandaa mashairi kwa hapa wananchi burudani basi.
Unaanza kuingia tena jikoni kuanza kupika vitu.
Kesho mapema naanza kumpikia Mwarabu ya.
Monastiri huyo. Unamwandalia vitu.
Achomoki yani. Halua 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 halua.
Ni halwa halwa.
Kiarabu kitakuwepo.
Ya ra.
Yalla yalla Sheikh.
Yalla yalla.
Kiarabu kitakuwepo.
Kwa namna ambavyo sasa safari imesogea sasa kwenda robo finali. Lolote la kuambia uongozi wa Young Africans, wachezaji kwamba wananchi sasa mnaitafuta robo finali.
Ndio muda wa kushikamana kama viongozi na wachezaji, sio muda wa kutafaruku na kuanza kuweka ukinzani ukinzani. Kwa hiyo ndio muda wa kushikamana kama wana Yanga, tujenge umoja wetu, tuende robo finali. Bora tuje tubomoane, tushafika nusu finali.
Hivi mje kufungua mshafika nusu finali, mnatafuta huko finali. Mnaiona lakini nusu finali
Inshallah ile si nishakwambia.
kwenye kona bwana.
Kwenye kona hiyo.
Bwana poa poa bwana, mnachungulia kama mnachungulia mwezi mwandamo.
Asante sana.
Bwana poa bwana.
Asante sana.
Poa poa.